Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata fama ballaghta. Virozo na maajabu ni hapa. Mwaka wa 10 wa Hijiria ndiyo mwaka wa mwisho aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Hija imekamilika, zaka imekamilika, funga imekamilika, shahada mbili zimekamilika, yani dini ya Mungu imekamilika, nguzo zile za Uislamu zimekamilika. Lakini Mtume anaambiwa kama haya maneno huku yasema, fama ballaghta risalata, umepoteza umri wako wote, umepoteza muda. Wallahu yaasimuka minan nas, na Mungu anakulinda na watu, usiogope. Sasa ni lipi hilo ambalo Mtume anaambiwa akaliseme, na kama hakulisema basi amepoteza muda wake? Hakuna isipokuwa ni utawala, isipokuwa ni uongozi, isipokuwa ni usimamizi wa nani? Wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha wa salamullahi alayhi. Sasa kwa nini Mungu kutilia mkazo jambo la uongozi? Kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, intidhamu al-umur, nadhmu al-umuri mutawaqifun ala al-qiyada. Mambo kupangika, mambo kunyooka, nidhamu na taratibu haiwezi kuwepo kama hakuna kiongozi. Na ndiyo maana Mtume hakuondoka duniani mpaka akafanyaje? Mpaka akamtawalisha kiongozi, mpaka akamtawaza kiongozi, mpaka akamtawalisha na akamtambulisha mbele za watu. Si hivyo tu, angalia virozo na maajabu. Mtume alipomtawalisha Ali kuonyesha umuhimu wa kiongozi ili watu wamtambue, tarikhi inasema Mtume aliunyanyua mkono wa Ali hata ru'ya bayadu abatihima, mpaka weupe wa makwapa ya Ali na Mtume ukaonekana, masahaba wote wakaona. Kwa nini? Ili kusiwe na shaka na shubha ya kutawalishwa kiongozi, na kwamba jambo la Uislamu haliwezi kusimama kama litakosa kiongozi. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kwanza la umuhimu wa uongozi ni kwa sababu ya nidhamu, ni kwa sababu ya idara. Watu wenye nidhamu, watu wenye idara nzuri lazima wanakuwa na uongozi. Jambo la pili muhimu ni wahdatul umma, wahdatul masir, wahdatul kalima. Watu wanaotaka jambo lao liwe moja, watu wanaotaka wawe kitu kimoja, watu wanaotaka malengo yao yawe mamoja, watu wanaotaka mustakbali wao uwe kitu kimoja. Hilo haliwezekani kama hakuna uongozi bora. Kwa hivyo uongozi bora ndiyo sababu ya umma kuwa kitu kimoja. Waislamu siku zote wanaimba katika Qur'ani, niseme wanaimba kwa sababu hawaifanyii kazi. Wanaimba siku zote katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Mahallu shahidi ni hapa, wa'tasimu bihablillahi jami'a. Hii ni amri ya Mungu, wal amru yaqtadi alwujub. Na Mungu anaposema jambo hili ni amri, lazima litiiwe. Masala ya umoja kati ya Waislamu sio masala ya mustahab, sio masala ya sunna, ni masala ya wajib, ni amri. Kama vile unavyoona kuswali na kufunga na kuhiji ndiyo jambo la umoja wa Waislamu. Lakini Waislamu watakuwaje kitu kimoja?
Moja ya chachu na sababu ya Waislamu kuwa kitu kimoja ni kuhakikisha jambo la uongozi liko vipi kwao. Muda wa kuwa Waislamu hawatokuwa wamelibainisha na kuliweka wazi jambo la uongozi, ni nani msemaji wao, man mutakallimuhum, nani wa kuwasemea mambo yao, Waislamu watabakia wakiimba umoja umoja na hauwezi kupatikana.